Manispaa ya Temeke Bwana Elihuruma Mabelya kwa kushirikiana na TAKUKURU Temeke wamefanikiwa kuzuia ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 4 zilizokuwa zifanyiwe ubadhirifu kupitia mradi wa ujenzi wa jengo la ghorofa 6 linalojengwa kama sehemu ya upanuzi wa hospitali ya wilaya iliyoko Mbagala rangi tatu. Baada ya nyaraka za zabuni kumfikia mkurugenzi Mabelya, alizitilia shaka na hivyo hakuzipitisha na alitoa taarifa kwetu, ambapo tulifanya utafiti wa gharama za majengo mengine ya aina hiyo katika jiji la Dar es Salaam na kubaini kuwa yamejengwa kwa kiasi kidogo cha fedha ikilinganishwa na kiasi kilichopitishwa na bodi ya zabuni kwa jengo hilo la hospitali. Hivyo, kwa kuzingatia sheria zinazotawala manunuzi ya umma, tulishauri hatua stahiki za kuchukua, na hatua hizo zilikubaliwa na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambao walielekeza kufutwa kwa zabuni hiyo. Zabuni ilitangazwa upya ambapo sasa jengo hilo litajengwa kwa shilingi bilioni 10 na mkandarasi tayari yuko eneo la utekelezaji wa mradi. TAKUKURU inaendelea na uchunguzi dhidi ya kamati ya tathmini na bodi ya zabuni ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Pamoja na hili, TAKUKURU imeendelea kutekeleza majukumu yake ikiwa ni pamoja na kuzuia, kuelimisha na kupambana na rushwa kama ifuatavyo. Tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa nasi kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya ujenzi wa madarasa yenye jumla ya shilingi bilioni 2 374 milioni. Jumla ya mapendekezo 10 yalitolewa kwa wakuu wa shule 5 za sekondari ambazo ni Toangoma, Lumo, Dovya, Nzasa na Malela, zote zikiwa katika manispaa ya Temeke.